Wakati Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania likiendelea na hija ya kitume huko Roma nchini Italia, ni kwamba tarehe 17 Mei mwaka 2023 Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania limepata bahati ya kutembelea ubalozi wa Tanzania nchini Italia. Hii imekuwa ni fursa ya kukutana na kusalimiana na wafanyakazi wa ubalozi wa Tanzania nchini Italia, kusikiliza historia ya mahusiano kati ya Vatican na Tanzania, hasa katika mchakato wa kutafuta na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Padri Richard Mjigwa kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican ametuletea taarifa kamili ambayo hakika itaangazia yale ambayo yamepewa kipaumbele kwenye makutano haya ya Baraza la Maaskofu pamoja na ofisi ya ubalozi wa Tanzania nchini Italia. Mimi naitwa Isaac Mziwanda, usiache kusubscribe, like na comment kwenye taarifa zetu, na kumbuka unaposubscribe unajitengenezea nafasi kubwa ya kuwa miongoni mwa wale watakaokuwa kwanza kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu kila zinapokujia hewani. Huyu hapa Padri Richard Mjigwa.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuanzia Dominika tarehe 14 Mei hadi tarehe 21 Mei 2023 linafanya hija ya kitume kama inavyojulikana kwa kifupi ad limina, inayofanyika kila baada ya miaka mitano. Tayari wamekwisha kusali na kutembelea mabaraza mbalimbali ya kipapa kama sehemu ya ujenzi wa kanisa la kisinodi. Jumatano tarehe 17 Mei mwaka 2023, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limepata bahati ya kutembelea ubalozi wa Tanzania nchini Italia. Ilikuwa ni fursa ya kukutana na kusalimiana na wafanyakazi wa ubalozi wa Tanzania nchini Italia, kusikiliza historia ya mahusiano kati ya Vatikani na Tanzania, hasa katika mchakato wa kutafuta na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Tukio hili adhimu limehudhuriwa pia na Jumaa Aweso, waziri wa maji, ambaye amewaomba viongozi wa dini kushirikiana na kushikamana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanikisha hazma ya serikali ya kuwapatia Watanzania maji safi na salama, sanjari na kukazia malezi, makuzi na maadili mema, haki, amani na mshikamano wa kitaifa. Anawaalika viongozi kuwa ni wachaji wa Mungu. Mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo, kama mwakilishi wa waamini walei nchini Tanzania, yuko pia kwenye hija ya kitume ya Maaskofu Katoliki Tanzania. Balozi Mahamudu Thabiti Kombo, balozi wa Tanzania nchini Italia, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa fursa hii adhimu kukukaribisheni nyote na pia kukushukuruni kwa kuwa na nia, dhamira na ombi la kuonana na sisi wakati mpo hapa. Kwetu sisi tumelipokea lile ombi kwa moyo mkunjufu na fahari kubwa sana kuwapokea nyote mkiweko hapa katika ibada na ziara yenu maalum. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri wa Maji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo anasema leo tuna bahati ya kiroho, bahati ya kiserikali, huku zote kwa pamoja tumekuwa naye, na mimi namshukuru yeye ametukubalia. Lakini nimtambue mkuu wa majeshi mstaafu, majeshi yetu ya ulinzi na usalama, kamanda, heshima zako. Lakini mimi nikiwa mteuliwa wa Mheshimiwa Rais lazima nikutambue kwa cheo hicho pia, na kuna nafasi maalum katika nchi zinabakia mpaka mwisho wa maisha yako. Tumetembelea pia makaburi ya General yanakuwa yanaandikwa. Mungu akupe umri mrefu, atupe umri mrefu sote, afya njema na uzima. Tunaomba hivyo, lakini Mungu tunamwomba atupe mwisho mwema. Baada ya utambulisho huo, naomba nikukaribisheni sana. Ni ubalozi wenu pia, ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi tunachukulia hii ni fursa ya kipekee na bahati kubwa sana kuipata, wakati nyinyi mmekuja kwa ajili ya sababu nyingine, mkaona mje kwetu sisi. Tunachukulia hii ni baraka kwetu sisi kubwa sana, na kushukuruni sana sana sana. Katiba yetu haina dini, lakini wananchi wana dini na wana imani. Na nyote mkipiga takwimu kwa hizi takwimu za hivi karibuni zilizopigwa nchini, utaona kwamba madhehebu makuu mawili yanayoongoza, mtajua ninyi ni mojawapo. Naongea makuu mawili, siongelee matano makuu wala 10 makuu, naongelea makuu mawili, nyinyi ni mojawapo. Kwa hiyo ni fahari kubwa sana kukaribisheni mkiwa ni sehemu kubwa ya nchi, mkiwa sehemu kubwa ya uwakilishi wa nchi, ikiwa sehemu kubwa ya uwakilishi wa mikoa, wilaya, majimbo mbalimbali, kama alivyokuwa mheshimiwa hapa mbunge wa Pangani, na nyinyi hivyo hivyo mna maeneo yenu. Kwa hiyo tunashukuru, tunaona kama bunge leo limetutembelea sisi zima katika madhehebu haya. Kwa hiyo karibuni sana. Kwetu sisi ziara yenu ni ya kihistoria. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu nimeambiwa inatokea kila miaka 5 sasa nilivyoambiwa. Lakini kwa kweli nitakuwa nimeshaingia kwenye historia yenu na nyinyi mshaingia kwenye historia yangu, kwa sababu mmekuja hapa wakati mimi ni balozi Na mimi nimewapokea nyinyi nikiwa balozi, nitasema nimetembelewa na maaskofu. Katika historia hiyo hiyo nitapenda share na nyinyi kitu leo. Katika historia hiyo hiyo alioingia marehemu babangu mzazi aliwahi kufika hapa Vatican na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa katika ziara maalum ya Vatican, na akatunukiwa nishani maalum. Hao walioandika hawajui wameandika nini, lakini alitunukiwa nishani maalum na Papa ya amani, nishani ya amani. Bahati mbaya sisi wa Tanzania ni very poor katika history. History yetu nyingi inafutika. Alitunukiwa nishani hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pili ni Mzee Thabit Kombo Jecha kwa sababu ya kuunganisha nchi ndani ya siku 100, na ndio nchi pekee iliyounganishwa kwanza serikali kabla ya vyama, kwa sababu vyama vilikuja kuungana mwaka 77. Mapinduzi ya Zanzibar Januari na muungano April. Mkipiga hesabu pale mtapata siku 100. Ndo serikali pekee iliyoungana mwanzo kabla ya vyama. Usually huwa inaungana vyama kwanza, alafu watu ndio wanaunganisha serikali. Sisi tumefanya opposite. Tumeungana serikali kwanza, alafu vyama baada ya miaka kadhaa imekuja kuungana. Lakini walipewa nishani hii kwa sababu ya kuleta amani, kwamba kule nchi moja ilikuwa imetokana na mapinduzi. Nimekwambia ni sisi ni wabovu kwa historia, lakini hiyo ni picha ya ushahidi, ipo kwenye makumbusho ya CCM, Chama cha Mapinduzi pale Tanzania. Makumbusho haya ilikuwa na nyie muwe nayo, kwa sababu ni historia. Huko mlikokuja kuna medali imetoka kwa Watanzania wawili, Mwalimu Nyerere na Mzee Thabit Kombo, na huo ni ushahidi, maana sitaki kuongea vitu bila ya ushahidi. Mimi bahati nzuri mzee alipofariki nimerithi ile nishani ninayo mimi na nimeihifadhi kweli kweli. Nasubiri ifike siku hapa niitoe niseme bwana, hii ya babangu, nikienda kule kwenyewe kule. Pana historia nyingi ya Vatican na Tanzania, pana historia kubwa sana ya mahusiano. Sisi tulioingia katika diplomasia hii ya sasa hivi tumesomeshwa kabla ya kuja huku historia kati ya Vatican na Tanzania na vipi Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya kazi zake kwa karibu sana. Kuna shirika moja linaitwa Sant'Egidio, sijui mnalifahamu hilo, nalo limehifadhi historia kubwa sana kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Italy pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ulimwengu katika kuleta amani, kuleta utu, kuleta ubinadamu. Na kwenye maeneo mengi ya conflict huwa wao wanaalikwa kwenda kusuluhisha, na sasa hivi wanasuluhisha matatizo mengi ambayo yako Afrika, na huwa mara kwa mara tunawasiliana. Na nitapenda niombe dakika zenu chache ili Mheshimiwa Waziri naye aweze kuwasalimia, kutoa neno. Huyu ni waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mmojawapo katika waziri wenye umri mdogo kabisa, tunaita vijana wabichi, na tuna bahati kuwa na waziri kama huyu kwa sababu sekta yenyewe nayo ni nzito, ni sekta ya maji.
Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga wa Jimbo Kuu la Mbeya nchini Tanzania, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa niaba ya Maaskofu Katoliki Tanzania alikuwa na haya ya kuchonga.
Tunayo furaha kubwa kuwepo hapa ofisini kwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Dhumuni letu la kuwepo Italia ni la kikanuni, tulipaswa kuwepo walau mara moja kila miaka 5, na hivyo tunatimiza kanuni msingi za wajibu wetu kama maaskofu. Pamoja na hayo, tuliona inafaa kuratibu ziara hii kufika hapa ndani ya nchi ya Italia, lakini mahali ambapo panajulikana kama Tanzania, ili tujisikie nyumbani. Na kweli tangu tulipofika tunajisikia nyumbani. Asante sana kwa kutupokea vizuri. Tumeona nafasi ni muhimu kuwepo hapa, kwanza kukufahamu mheshimiwa, lakini pia kuwa nawe unakutana na Watanzania wachache leo na Watanzania wengi, nafikiri unajisikia nyumbani nyumbani kidogo. Kwa hiyo sisi tunafurahi, na hivyo baada ya kufurahia kuwepo hapa tunakushukuru kwa mapokezi, na la pili tunapongeza kwa sifa hizo ambazo unastahili. Fanya kazi nzuri, watu wenye akili wakikusifu maana yake inatoka moyoni. Wamekusifu huko nje na katika ofisi za hapa, na hata sisi kwa muda mfupi tuliokusikia, tuliokuona na kukusikia ukizungumza na kusikia mashuhuda kutoka kwa Mheshimiwa Waziri na Injinia, tunakiri kabisa kwamba unastahili hizo pongezi. Tunajumuika pamoja nao kukupongeza kwa kazi nzuri. Tunakushukuru pia kwa kutupitisha kwenye historia. Mzee Kombo marehemu tumemsikia vitabuni tukisoma, leo umetuongezea maarifa zaidi, na tunafurahi kukuona pia kijana wake uko katika kazi hii hii ya kulijenga na kuliendeleza taifa. Tunaungana na wote wanaokutakia mafanikio. Sisi maaskofu tunakuweka katika sala na maombi yetu, ili Mwenyezi Mungu akujalie kazi yako uliyopewa na Mheshimiwa Rais uendelee kuifanya vizuri, kwani mnapofanya kazi zenu vizuri, nyie wateule wa Rais mnampa nafasi naye ya kufanya kazi kwa wepesi, ya kupumzika na kuendelea kuchapa kazi kwa furaha. Lakini mkifanya vibaya mnamtesa yeye. Kwa hiyo tunapokuombea wewe mafanikio na viongozi wengine, manake tunamtakia heri na baraka pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi maaskofu Tunafurahi tunapoona kwamba nchi inaendelea, watu wanafurahi na maendeleo yanapatikana, na taifa letu linazidi kulinda heshima na tunu zake. Ndilo hasa tunalotamani kuliona, na ninyi wateule wa rais mnalifahamu hilo, ndio maana mnajituma usiku na mchana kuja kuhakikisha kwamba watu wetu wanakaa katika furaha na amani na wanapata maendeleo yanayostahili. Basi Mwenyezi Mungu awajalie nguvu, ari na moyo wa kutenda hayo, nasi tuko pamoja nanyi tukilisukuma ili gurudumu la kuendeleza nchi yetu. Asanteni sana.
Naye Askofu Mkuu Protas Rugambwa, mwandamizi mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora, baada ya sala kwa ajili ya kuombea ubalozi wa Tanzania nchini Italia, alikuwa na haya ya kusema.
Zamani tulikuwa na umoja wetu wa wanafunzi, lakini Watanzania wa diaspora kama wanavyosema, wote Watanzania tunaokuwa nchini hapa Italia. Wengine wako saizi nimeshawaona waliotoka huko kusini Napoli, mzee yupo, na wengine kutoka hapo vile kaskazini wako hapa. Kwa kweli tunamshukuru sana. Muislamu lakini haishi kuja kwenye bazilika letu la Mtakatifu Petro. Juzi tulikuwa na ushemasi wa kijana mmoja kutoka Kayanga huko, yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele kabisa. Kumbe tunamshukuru sana kwa kweli, tunakushukuru kwa yote ambayo umeyafanya.
Mimi ni Askofu Paulo Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora, na huyu ndiye mwandamizi wangu, alafu ni mfahamu mzee wako.
Oh, asante sana, nashukuru.
Ndio, nimeshukuru kukutana na huyo.
Nashukuru sana.
Ndio, asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Yeah, asante.
Muendelee kutuombea.
Asante sana.
Wewe unafurahia nakuja kwako, lakini mimi kidogo nahuzunika naondoka huko.
Hapa itafaa msindikize uje kuona alipo.
Sawa, nitafanya hivyo. Nashukuru sana.
Eleza.
Mimi wakati niko mwanafunzi Uingereza, nilikuwa mwanafunzi miaka 7 kule Uingereza nasoma. Na wakati wanafunzi tulikuwa na kidogo shida shida ya kifedha, wakati mwingine nachelewa na kadhalika. Sasa siku moja tukenda pale ubalozini kwetu, ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Uingereza, nikiwa mwanafunzi. Balozi alikuwa Muislamu, by the way, alikuwa Muislamu balozi. Lakini tulifukuzwa pale, tukaitiwa mpaka askari, tukaambiwa tunataka kufanya maandamano. Na tukaitiwa askari, tukakamatwa kabisa katika van zile, tukaingizwa. Tulikuwa wengi wengi, kama watu 38 40 hivi. Sasa mimi toka siku ile nikawa nauchukia sana ubalozi, ile neno ubalozi. Mimi nimejua nakwenda nchini kwetu pale kuna balozi, lakini ndo aliotukamatisha akatutia kwenye van ya polisi. Hatujawahi kuingia kwenye van ya polisi maisha kule Uingereza. Kwa hiyo nikawa nauchukia tu balozi. Balozi bwana. Mungu akajalia ule ubalozi nikapewa na mimi mwenyewe nikavalishwa. Baada ya kiapo cha Mheshimiwa Rais, kile kiapo anachukua pisha Mheshimiwa Rais, nilimpa ahadi Mheshimiwa Rais nitabadilisha image ya ubalozi, huo ubalozi unapendwa kuliko sehemu yoyote. Niliona jinsi wakati tunasubiri katika foleni ya visa ya Marekani, jinsi Marekani anavyopita moja kwa moja, wewe uko kwenye foleni. Niliona Uingereza hivyo hivyo, niliona ubalozi wa Italy, nimekwenda wakati kwenda kuchukua visa ya kuja huko kama balozi, na balozi nyingi nyingine. Nimeona airport mbalimbali ya foleni ya Mtaliana inakuwa tofauti na foleni. Waziri mwenyewe ameona. Yeye shahidi ananiambia, yetu unazungushwa, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, lakini Mtaliana anakwenda moja kwa moja. Ile ni kwamba mwenye ile nchi anatakiwa apewe priority zaidi. Sisi tulikimbilia pale wakati ule kwa sababu ndo wenye nchi, tulikuwa wenye nchi kwa sababu ni wanafunzi, ni wananchi. Na hapa nilipokuja nimewakuta hawa ndugu zangu, huyu ndo mwenyekiti wa wana diaspora wote, huyo ndo mwenyekiti. Nikakuta wako mbali mbali, wako kidogo mbali na ubalozi, imani ilikuwa haipo kubwa. Na kwa sababu ile ahadi nilishaitoa, leo nadhani mnajisikia faraja kuja hapa. Kuna story behind ya hiyo, ndio maana nimetaka kumwambia kwamba there is a story, na ile story kwamba ilinitafuna mimi mwenyewe katika maisha yangu. Ndio maana na mimi nikatoa ahadi kwa Mungu kwamba I will change this.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hayo ndiyo yale yaliyojiri wakati Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lilipotembelea ubalozi wa Tanzania nchini Italia. Kukunogeshea yote hayo ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.